Wanadamu hauwezi ukafanya. Umenifanyia Bwana, umenifanyia Bwana, umenifanyia Bwana, umenifanyia Baba, umefanya Yesu, umefanya, umefanya Baba, Yesu umefanya, umefanya, umefanya. Haleluya Baba, tunakutukuza, tunakuinua Bwana, tunakupa sifa Bwana, tunakupa utukufu Baba, tunakupa heshima Bwana, katika jina la Yesu. Tukuzwe Mungu wa baraka, tukuzwe Mungu wa amani, kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, sema amen. Patie Bwana Yesu makofi mazuri. Basi watu wa Mungu, umebarikiwa sana, nasi tumebarikiwa kuwa pamoja na wewe siku ya leo katika kipindi hiki cha kuelimishwa na neno la Mungu, kipindi hiki cha maombi ya asubuhi. Umebarikiwa sana kupatikana hapa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwa ninyi ambao mnatazama pia mkiwa nyumbani, nasema Mungu awabariki na watende mema. Asante kwa kuungana pamoja nasi siku ya leo katika jina la Yesu. Na kuomba moja kwa moja ukaweze kushare video hii ili ukaweze kukuwa baraka kwa wengine katika jina la Yesu Kristo. Naitwa Apostle PM Simiyu, Voice of Fire wa kanisa la Winners Celebration Center hapa Kericho, na kukaribisha katika jina la Yesu. Sema amina. Wiki ijayo tunaenda kukuwa na very powerful week, a powerful service in the morning. Ninakuomba utafute at least ukuwe na kitabu ya kuandika. Ningelipenda kukufunza kuomba maneno na kutangaza neno. So we are going to have spiritual warfare and declaration scriptures. Bwana Yesu asifiwe. So tutakuwa tunasoma vile imeandikwa, alafu tunaomba nayo. So tutakuwa tunaomba neno, tutakuwa tunatangaza neno na tutakuwa tukitumia neno kupigana vita. Inaenda kukua very powerful. So ni kusoma imeandikwa aje? Imeandikwa mimi ni mshindi. Basi tunaanza kutangaza katika ulimwengu wa kiroho, maana kuna nguvu katika kusema kenye umeamini. Halo, halo, si vizuri kuamini na kunyamaza. Ni vizuri useme vile unaamini. Usizoe tu kunyamaza nayo. Ni vizuri useme vile unaamini. Kwa nini? Maandiko yanasema ya kwamba walimshinda shetani. Kwa nini? Kwa ushuhuda, kwa kushuhudia, kwa kusema. Si ushuhudie vile unaamini. Ninaamini hivi juu ya maisha yangu. Tunapoelekea kumalizia mwaka, ni vizuri tukaweza kufanya hivyo. Na pia itakuwa ni kama kijitabu, utakuwa nikitengeneza nzuri sana, alafu kisha baadaye nitakupatia ukuwe unatumia katika jina la Yesu. Unaweza ukachukua ukatumia hizo scriptures. Tajaribu nione kama nitapata 100 scriptures ambayo unaweza ukaomba nayo. Ukishika unasoma vile imesema, unaomba nayo. Unasoma vile imesema, unatangaza. Kwa sababu pia neno la Mungu ni mbegu. Bwana asifiwe. Haleluya. Tumesema si vizuri kunyamaza na vile unaamini. Ni vizuri ujifunze kusema vile unaamini. Hebu niambie, niko na mbegu. Neno la Mungu ni nini? Ni mbegu. Nimebeba wapi? Kwa bag. Nisipoipanda, nisipoitoa hapa, niweke chini, itakuwa. So nahitaji kutoa kwa bag niiweke kwa mchanga. So kuamini ni kumaanisha uko na mbegu wapi? Kwa bag. Bwana asifiwe. Lakini ikiwa kwa bag inaweza mea? Ikiwa kwa bag itakusaidia? Haiwezi mea. Unahitaji kufanya nini? Unahitaji kuichukua na ufanye nini? Na upande. Je, wajua kusema neno la Mungu, kusema kenye umeamini ni kuiachilia kwa mchanga ama kwa mchanga, kisha baadaye utaona matokeo. That's why kuna nguvu sana kwa kila mara kusema vile umeamini. Unaamini aje juu ya kazi yako? Sema hivyo, sema hivyo, itoe kwa moyo, uipande, iachilie katika mchanga. Na mchanga ni anga yako. Mchanga ni nini?
Anga yako, katika anga yako huko ndio kunapandwa vitu. Panda katika anga yako, panda neno la Mungu vile umeamini. Lakini hapana amini na unyamaze nayo. Amini, baada ya kumaliza kuamini, sema vile umeamini. Haleluya. Ongea vile umeamini. Hata unapofungua kazi yako unaweza iongelesha. Mimi sisemi uende uambie watu. Mimi sisemi uende uambie nani? Watu. Kwa sababu wakati tunafika kiwango cha kusema neno la Mungu, hatuambii watu wasikie. Tunasema tukiiachilia katika anga yetu. Ni kuiachilia na iachilia kwa anga yangu. Ni kuiachilia na iachilia kwa shamba ambayo tumesema ni anga. Fungua kazi yako ukiongeleshaga neno la Mungu. Fungua kazi yako ukiongeleshaga vile unaamini. Bwana asifiwe. Ongelesha vile unaamini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mara nyingi mimi naingia asubuhi, nikiingia kwa ile mlango siingiagi hivi hivi, naingiaga nikiongea maneno. Naingiaga nikisema katika ulimwengu wa kiroho ninafungua hii mlango. Kama kuna mtu alikuja kufanya kitu hapa, naifungua kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Saa zingine nachukuaga maji, ninaiongelesha, ninamwaga pale, kwa sababu ninajua pia wachawi huchukua vitu na kumwaga. Bwana asifiwe. Sasa kwa sababu nimeamini, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Put into action what you believe. Amen. Na hatua ya kwanza ni nini? Ni kusema. So wiki ijayo hapa kutakuwa fire. Kutakuwa fire. So tutaondoa viti zote, alafu itakuwa unakuja, mimi nachukua andiko, mimi nitakuongoza kama komanda. Nitakuongoza na utaona neno la Mungu halitarudi bure. Bwana asifiwe. Bali litafanya nini? Litafanikiwa katika kutimiza mambo yale ambayo Bwana ameituma. Hallelujah. The word of God, it is a word with a mission. Hallelujah. Na next week nataka kuona hivyo. Nichukue nafasi pia kukukaribisha Jumapili. Tuko na back to school prayer service. Hapa tunaombea watoto. Tumeombea watoto wetu wakiwa wadogo. Nimeanza kuombea hawa wakiwa sijui class 2, sijui class ngapi hapa, na saa hii wako university. Bwana asifiwe. Na ukiangalia hawa wote watatu hawa, wazazi wao kabisa ukiwaangalia tutasema hawajiwezi, because they are single parents. Hawa unawaona hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ni wale ambaye ilijulikana hawa watoto hakuna mahali watasoma, hakuna mahali wanaenda. But nimekaa nao tangia wakiwa watoto wadogo, Mungu akinipatia ufunuo ya kuombea watu wakiwa na uniform. Na saa hii hawa watatu wote wako university. Hallelujah. So hii ni matunda ya hiyo maombi. So kumaanisha hakuna mmoja wao aliachia katikati. Nataka kuomba ya kwamba wale wako shule sasa hakuna mtu anawachia katikati. Na mzigo mkubwa ambao tutafanya Jumapili ni kukatana na mipango ya adui juu ya watoto wako. Je, wajua adui upangia watoto yako? Je, unajua watu wengine mnaishi pamoja na wao wako na shida na watoto yako? Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. We want to pray for them. Hii mambo ya mtoto anakuwa jicho moja inaharibika, anakuwa sijui magoti inafanya nini, anakuwa sijui anaingilia ulevi, anakuwa sijui anafanya hizo vitu. Ndio tunataka kukataa. Tunataka kuombea mtoto yako ya kwamba ataishi kutimiza destiny yake, ataifikia kwa jina la Yesu. Sema amina. Leo nataka tuombe kinyume na mipango mibaya ya kupangwa. Bwana asifiwe. Je, wajua mipango mibaya hupangwa? Je, wajua kuna watu hukaa chini na kupanga vibaya juu yako? Kuna watu hukaa chini na kupanga vibaya mambo ambayo yatapata watu. Kiwango cha kwanza, kuna watu hukaa chini na kupanga vibaya juu ya mji. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hupanga vibaya maovu juu ya mji. Kuna watu hupanga vibaya juu ya kazi za watu. Kuna watu hupanga vibaya juu ya afya na maisha ya mtu. Kuna watu hupanga vibaya juu ya familia za watu. Kuna watu hukaa chini na kupanga vibaya juu ya kazi za watu. Kuna watu hukaa chini na kupanga vibaya juu ya maendeleo ya watu. Na leo tunataka kuomba kinyume na mipangilio mibaya, na neno tunasimama nao ni kwamba chochote kimepangwa katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa wanadamu kinyume na maisha yangu, kinyume na kazi yangu, kinyume na mimi, haitatimia katika jina la Yesu.
Maana mmojawapo ya pia vitu ambavyo unajipaswa kujifunza kusema ni kukatana na vile imepangwa kinyume na wewe. Si lazima ujue, hata vile haujui, ipo mipango mibaya juu yako. Hata vile haujui haimaanishi hakuna. Halo, geukia mwenzako mwambie vile hujasikia unapangiwa vibaya haimaanishi haujapangiwa vibaya. Amen. Vile wewe haujapokea ripoti haimaanishi hakuna. Ipo. Wewe tu ndio unanyamaza, wewe ndio hujui vile inaendelea, lakini iko mibaya hupangwa. Ni maandiko inasema kwamba hii ni kazi ya shetani mchana na usiku. Biashara ya shetani ni nini? Yohana 10:10, alikuja kuharibu. So mipango ya kuharibu juu yako inapangwa kila siku. Alikuja kuua, alikuja kuiba. Hii ndiyo kazi shetani yako nayo. Bwana Yesu asifiwe. Unapaswa kujua mtu yoyote anakuchukia amejawa na mawazo mabaya juu yako. Mtu yoyote anakuchukia amejawa na mipango mibaya juu yako. Mtu yoyote hakutaki, basi moyo wako umejawa na mabaya juu yako. Mtu yoyote hakuonei mazuri, moyo wako umejawa vibaya juu yako. Na hawa watu tuko na wengi. Hawa watu ni wengi kushinda watu wazuri katikati yetu. Bwana asifiwe. Hawa watu ni wengi, wametuzingira, wako karibu na sisi, ambao mioyo yao iko na shida na sisi, ambao mawazo yao iko na shida na sisi, ambao wanatuonea wivu, ambao hawatutakii mema. Kwa hivyo letu ni kusimama kila mara na kutangaza, haitawahi fanikiwa vile mnapanga, haitawahi fanikiwa vile mnawaza, haitawahi fanikiwa vile mnaomba, haitawahi kuwa hivyo katika jina la Yesu. Inua mkono juu, sema kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, ninatangaza kwa ajili ya kuamini kila mipango mibaya ya kupangwa katika ulimwengu wa roho katika jina la Yesu, kwa maisha yangu haitatimia, kwa kazi yangu haitatimia, haitatimia kwa jina la Yesu, haitatimia kwa jina la Yesu, haitatimia kwa jina la Yesu. Sema mipangilio yoyote inayosubiriwa kutimia kwangu ninaizuilia kwa jina la Yesu. Back to sender, back to sender, back to sender, back to sender, back to sender. Mawazo yoyote inayowazwa kinyume na mimi haitatimia, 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 haitatimia. Sema wanaonichukia vile wamewaza juu ya maisha yangu, haitakuwa hivyo, haitakuwa hivyo, haitakuwa hivyo, haitakuwa hivyo. Leo nakataa kwa mamlaka nilionayo. Sema nakataa, sema nakataa, sema nakataa, sema nakataa, sema nakataa, sema nakataa, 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 nakataa kwa jina la Yesu. Inua mkono juu tena, sema kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Anayenichukia vile amewaza hataiona kwa maisha yangu, hataiona kwa maisha yangu. Wasionipenda vile wanataka hawataona kwa maisha yangu, hawataona kwa maisha yangu. Maadui zangu vile wamewaza na vile wanataka hawataona kwa maisha yangu kwa jina la Yesu. Maana ninakataa adui yangu kupata sababu ya kufurahi juu yangu katika
Amen.
Saa zingine ni vizuri ukatane na vile adui yako anapanga, ukae ukisemaga Mungu huyu hatawaiona vile anataka. Bwana asifiwe. Mimi niko na watu wamenifuatilia sana, hii inaweza kuwa mwaka wa pili ama watatu, kwa sababu kuna vile wametaka sana ikuwe, wamefuatilia hivi, na mimi naye niko pale kuhakikisha hamutaona, hamutaona. Natangaza huko kuhakikisha hawataona vile wanataka. Natangaza huko kuhakikisha vile wamewaza haitaonekana kwa maisha yao. Wanatarajia waone uko hivi, wanatarajia waone uko hivi. Haitakuwa hivyo kwa jina la Yesu. Sema haitakuwa hivyo kwa jina la Yesu. Sema haitakuwa hivyo kwa jina la Yesu. Sema vile wanatarajia kuona kwa watoto Wangu, hamutaona hivyo, hamutaona hivyo vile mnatarajia kuona kwa huduma yangu, hamutaona hivyo, hamutaona hivyo, hamutaona hivyo vile mnatarajia kuona ninadhoofika. Sema hamutaona hivyo katika jina la Yesu Kristo. Nakataa mtu ananichukia alafu vile anataka anaona kwangu. Hiyo nimekataa kwa jina la Yesu. Nakataa watu wananidharau alafu vile wanataka ndivyo wanaona kwangu. Ninakataa kwa jina la Yesu. Ninakataa kwa jina la Yesu. Bali ninatangaza mimi vile imeandikwa ndivyo itakavyoonekana. Vile imeandikwa ionekane kwako, ionekane kwako, ionekane kwako. Vile umewaza juu yako ionekane kwako, ionekane kwako, ionekane kwako. Na kutangazia kwa jina la Yesu, uishi kuona vile umesema, vile umesema. Natangaza uone vile umesema juu ya biashara yako, natangaza uone vile unasema juu ya maisha yako, natangaza uone vile unawaza juu ya maisha yako, natangaza uone vile unaomba juu ya maisha yako, natangaza uone. Maana imeandikwa, awazavyo mtu moyoni mwake. Aha, Bwana asifiwe. Awazavyo mtu hivyo ndivyo. Inua mkono juu, sema kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, vile adui yangu amewaza, sitakuwa hivyo, sitakuwa hivyo. Vile wanaonichukia wamewaza, sitakuwa hivyo, sitakuwa hivyo. Vile wasionipenda wanawaza, sitakuwa hivyo, sitakuwa hivyo. Vile napangiwa kwa mawazo yao, sitakuwa hivyo. Mbali, sema mbali, niwazavyo hivyo ndivyo nilivyo, na ninawaza mimi niko na afya bora, nawaza afya bora, nawaza maendeleo, nawaza kuinuliwa, nawaza kusimama, nawaza kuongezeka, nawaza kuishi, nawaza afya bora. Haleluya! Maandiko imesema vile unawaza hivyo ndio unakuwa. Nakataa watu kushikana huko kukutana kwa hoteli na wananiwazia mbaya. Siwezi kuwa vile wanawaza. Nasema hautakuwa vile watu wanakuwazia. Hautakuwa vile watu wanakuwazia. Hautakuwa kulingana na vile wanaona. Hautakuwa kulingana na vile wanaona. Bali wewe ni vile unawaza. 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 Sema haleluya. Lazima udisappoint your enemies. Lazima na watu wako maadui wamekuwa tangia zamani na wapaswi kupewa nafasi. Bwana asifiwe. Nakataa kuishi Kericho na kuna mtu anafurahia. Mwenye anipendi anafurahia, hawezi furahia. Hapana, utakasirika. Mtu yoyote ananichukia atakasirika na mimi. Inua mkono juu, sema mtu yoyote ananichukia atakasirika na mimi. Sema atashangaa na mimi, atapigwa na butwaa na mimi, maana siendi vile anawaza. Kila akikutana na mimi anagongwa pap. Na hii jamani nini? Kila akikutana na wewe pap, na hii jamani aje? Yaani vile anafikiria iende hivyo. Hatukuja hapa kufurahisha maadui zetu. Sema sikuja kufurahisha maadui zetu. Sema sikuja kufurahisha adui yangu. Nimekuja kumkasirisha vibaya tena sana. Nimekuja, sema nimekuja kudisappoint my enemies. Sema nimekuja kufrustrate my enemies. Kila wakiniona moyo wao ishuke chini. Kila wakikuona wahisi vibaya, kwa sababu kenye wanatarajia kuona hawataona kwako, mbali wataona mkono wa Bwana, mbali wataona vile unawaza, kwa sababu maisha yako haiongozwi na wao. Hata watumie madawa kusukumia kenye wanataka kwako, haitatimia kwa jina la Yesu. Nasema hata watumie madawa kusukuma vile wanataka, haitakuwa hivyo kwa jina la Yesu. Hata wafanye bidii namna gani, haitakuwa vile wanataka juu yako, kwa maana wewe ni jinsi uwazavyo. Is Ezekieli 11. Tena Roho akaniinua. Roho akafanya nini? Si uinuliwe na Roho wa Mungu.
Amina.
Nasema uinuliwe na Roho wa Bwana. Nasema uinuliwe na Roho wa Bwana.
Amen.
Huyu Roho aliye ndani mwako akuinue katika jina la Yesu. Akuwezeshe. Bwana asifiwe. Akusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Hata katika mipangilio mibaya ya maadui, Roho Mtakatifu hufanya kazi.
Amen.
Bwana asifiwe. Anasema tena Roho akaniinua, akanileta hata lango la upande wa mashariki wa nyumba ya Bwana. Wa nyumba ya nani?
Ya Bwana.
Wa nyumba ya Bwana. Si Mungu akuinue, akulete mahali, akupeleke mahali, akuongoze mahali, akuonyeshe kitu. Amen. Inua mkono juu, sema Roho wa Bwana niinue, unionyeshe, niinue, unilete, niinue, uniwezeshe.
Roho wa Bwana unionyeshe,
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lililotokea, lililoelekea upande wa mashariki, na tazama, mahali pa kuingilia palango walikuwako watu 25. Bwana asifiwe. Unajua Mungu anaweza akakuonyesha hawa evil planners. Ni vizuri sana. Mimi nimemfurahia Mungu recently. Mungu amenisaidia Bwana. Amenisaidia kujua mioyo ya watu walio karibu na mimi kinyume na mimi, na imekuwa security yangu ya maana sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Saa zingine ni vizuri Mungu akufungue macho, uwaone walio karibu na wewe kinyume na wewe, uwaone walio pamoja na wewe kinyume na wewe. Usifurahie watu wako pamoja na wewe.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Furahia wako pamoja na wewe na wako na wewe. Wanaweza kuwa pamoja na wewe lakini hawako na wewe.
Amen.
Sijui kama umeelewa hiyo. Kwa sababu kukuwa pamoja na wewe ni physical. Physically wanaweza kuwa pamoja na wewe, but spiritually mind yao hayuko pamoja na wewe. So watu wanapaswa kuwa pamoja na wewe na wakuwe na wewe pamoja na wakuwe na wewe. Sasa ni vizuri saa zingine Mungu akusaidie ufunguliwe macho uwaone hawa wote ambao wako pamoja na wewe kinyume na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ambao wanajificha kwa maongeo mazuri, hawa ambao wanajificha kwa matendo mazuri, unapaswa kujifunza kuscreen kila mtu, ama lugha nyingine kuscan kila mtu. Bwana Yesu asifiwe. Ye, unapaswa kujifunza kuscan hii maneno mzuri yenye huyu mtu anaongea. Scan hiyo maneno, utapata ndani iko na nini? Iko na sumu. Scan actions zingine za watu. Siku hizi usijaji watu kwa uzuri kwa vile wanakufanyia. Wengine ni kukununua, wanakununua akili usijue ni wao, kisha baadaye wanakuangamiza. Siku hizi usijaji mtu kwa vile anaongea vizuri kukuhusu, anaweza kuwa ni kukununua na kununua akili, ujue yeye ni mzuri, kisha baadaye akugonge. Geukia mwenzako mwambie scan kila kitu.
Kaa kila kitu.
Ukiona mtu amejawa na matendo mazuri yako, scan hii matendo, uone behind hii matendo mazuri ni nini imebeba. Ukiona mtu anakuongea ongea vizuri sana, scan hiyo maneno yake, kimbia nyuma, utake kujua ni nini imefichwa nyuma ya hii maneno. Si kila mtu akikuongea vizuri tu unarukaruka. Bwana Yesu asifiwe. Si kila mtu akikuongea vizuri unarukaruka. Wengine wanakununua mawazo. Geukia mwenzako mwambie watu huwa wananunuliwa mawazo.
Huwa wananunuliwa
Mwambie mwenzako watu hununuliwa mawazo.
Hununuliwa mawazo.
Bwana asifiwe. Na jinsi ya kununuliwa mawazo ni nini? Maneno mazuri na matendo mazuri, na unanunuliwa alafu unamalizwa. Bwana asifiwe. Nakwambia tangu natangaza kwako haitafaulu kwa jina la Yesu. Kuanzia leo uanze wajua walio karibu na wewe kinyume na wewe. Natangaza uanze kuwajua. Anasema ya kwamba akanionyesha watu ngapi? 25. Kwa hivyo Roho Mtakatifu anaweza akakuonyesha. Ni lini unasemaga nionyeshe? Bwana asifiwe. Ni lini unasemaga nionyeshe? Maandiko yanasema ya kwamba akanionyesha watu 25. Bwana asifiwe. Haleluya. Na katikati yao nikamuona, kumaanisha kwamba aliona mtu anamjua. Kwa sababu anasema nilionyeshwa watu 25 na katikati ya watu 25 nikamuona, kumaanisha nikamuona mtu namjua.
Amen. Amen.
Sijui kama unaelewa.
Amina.
Sijui kama naelewa. Na katikati ya wale watu nilionyeshwa, kuna mtu nilionyeshwa ninamjua. Kwa kama zako mwambie Mungu akufungue macho uone. Utaona katikati ya wanaokusumbua kuna watu utaona wenye unawajua. Kuna watu utawaona wenye unawajua. Maandiko nasema nikaona watu 25, lakini hakutaja wote. Lakini akasema kwa watu 25 mabeste zangu nimewaona. Akasema nikaona, nikamuona vile anaileta close ni mtu anajua. Kwa sababu kati ya watu 25 kuna watu wanajua majina. Kumaanisha hawa ni mabeste.
Eh.
Hawa ni watu wanawajua. Unapaswa kujua majina ya watu walio pamoja na wewe kinyume na wewe.
Amen.
Geukia mwenzako mwambie, je, unawajua kwa majina?
Eh.
Unawajua kwa majina watu ambao wako pamoja na wewe kinyume na wewe? Unawajua kwa majina?
Eh.
Unapaswa kuona. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema nikamuona nani? Yaazania mwana wa Uzuri. Hata anajua baba yake. Huyu namjua, anajua mpaka kwao. Anajua mpaka yeye ni mtoto wa nani? Si huyu ni mtoto wa nani? Unajua siku ile utafunguliwa macho uone watu wanakusumbua, utashangaa. Utaanza kuwataja. Si yule yule nilimsaidia na 100 siku ile. Si yule yule ananiongeaga mzuri sana. Nikwambie mimi iko bishop mmoja ita. Huyo bishop wangu kinyume na mimi bwana. Mbaya tena sana. Yuko mshirika aliwahi toka kwake akakuja hapa. Miaka mingi bado anamfuata. Anaongea matope kunihusu. Kwa sababu ya mshirika ametoka kwa zake akakuja hapa na si mimi nilimfuata, alikuja mwenyewe. Kazi ni kushikana na bibi yake kumfuata mpaka kwa nyumba, kumuongelesha matope juu ya Simiyu. Sasa nashindwa ukimuongelesha matope juu ya Simiyu ndiye atatoka kwa Simiyu akuje kwako. Tukikutana na huyo bishop, anasema unajua wewe ndio ndugu yangu peke yake ita. Ndio kama zangu mwambie wanadamu. Hawa wameokoka, hawa wanadamu hawa wameokoka. Tukikutana naye ananiambia unajua wewe ndio ndugu yangu peke yake hii town. Lakini kwa kifupi ananiambiaga opposite, sema opposite. Unajua mimi ndio adui yako mkubwa sana hii town. Saa zingine watu wengine wakiongea ibadilishe useme opposite. Opposite. Huyu anaongea opposite ya vile kulivyo. Umenipotelea sana. Tumepoteleana sana. Tutafutane. Lakini ukimsikia zile makombora anaachilia kinyume na mimi, hata utashangaa. Mungu akusaidie uwajue majina.
Amen.
Amen. Mungu akusaidie uwajue majina na ujue hata kazi mahali wanafanya, ujue hata kanisa yenye wanaenda.
Amen. Amen. Amen.
Na huyu si fulani wa fulani.
Eh.
Ezekieli akasema aje? Akamuona nani? Yaazania mwana wa Uzuri na Paliata mwana wa Benaya. Anajua hao watoto wote na baba zao. Na hawa ni wakuu wa watu. Hawa ni leaders. Hawa ni nani? Anawajua hawa ni wakuu wa watu. Sio kumaanisha kwamba anawajua vizuri. Hao ndio Roho Mtakatifu aliwaonyesha. Shida yako unafikiria utaonyeshwa watu wenye uwajui. Shida yako unafikiria utaonyeshwa wenye wanakusumbua. Unafikiria utaonyeshwa watu wenye wajui. Utaonyeshwa watu wenye unajua. Watu wenye unajua. Wewe unasema nini? Haya, tuendelee mstari wa pili. Akaniambia mwanadamu. So kati ya watu 25 alijua watu ngapi? Alijua watu wangapi? Wawili aliwajua. Bwana asifiwe. Sasa Mungu akaniambia kuhusu hao watu. Akaniambia mwanadamu, hawa ndio watu wale. Hawa ndio watu aina gani? Hawa ndio wale. Bwana asifiwe. Ni vizuri kujua wale. Ndio kama zangu mwambie ni vizuri kujua watu wale. Hata ukikutana naye kwa kimoyomoyo unasema hawa ndio watu, hawa ndio wale, hawa ndio wale, hawa ndio wale, hawa ndio wale. Akasema hawa ndio watu wale wafanyao nini? Wanaotunga uovu, wanaopanga maovu. Na kati ya watu 25 wawili usimeona unawajua. So katikati ya watu wanaokupangia mabaya kuna watu wenye unajua. Kuna watu wenye unajua wamekaa kwa hiyo meza. Hawa ndio watu ambao hupanga na kutunga mabaya, maovu. Haleluya, haleluya.
Amen.
Na kutunga uovu na kutoa mashauri mabaya ndani ya mji huu.
Bwana Yesu asifiwe. So inamaanisha kwamba kuna kuwaga na watu wa kutunga mabaya kinyume na maisha yako, na hata kutoa mashauri na kuongelesha watu vibaya kukuhusu. Wako watu wa kuongelesha watu vibaya kukuhusu, ili wateja wasije kununua kwako, ili watu wasikuwe pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mmoja niliamua, wakati tuliomba hizo maombi, Mungu akanisaidia nikafunguka macho. Nikaona tukienda na wachungaji tunaenda tunapiga mapicha, tunapiga mapicha, tunapiga mapicha. Tukienda mimi na post, hawa post. Na especially wakipiga na mimi na tukipiga na gari yangu. Nikaona haya, si mlipiga na gari yangu, mbona mpost zenye mlipiga mkiwa kwa gari? Mnapost zenye mlikiwa kando. Ndio kama za kumwambia nikasoma hiyo maandiko vizuri. Zenye tunapiga na wao kwa gari yangu hawezi post. Hawezi post. Nikasema hapa ni vizuri kukuwa mwerevu na mapema. Hapa ni vizuri kukuwa na akili. Kama wanakufurahia mbona wapost picha na wewe? Lakini wewe ukienda unafanya nini? Una post. Lakini wao hawapost zako kwa ajili zako na ni nini? Nikagundua hapa hapana. Hapa ni baadhi ya watu wako pamoja na wewe kinyume na hawakufurahii vile ulivyo. Unajua sometimes ni vizuri kujua watu walio karibu na wewe na hawafurahii kukuhusu. Kwa nini mpige mapicha mingi alafu unaenda una post? Enye alipiga peke yake hapo ndiye anapost. Enye alipiga na wewe kwa nini hataki kupost? Si kuna kitu hapo? Si ufunguke macho macho hapo. So nikawa nikionaga kila mahali tukisafiri, mimi napenda kupiga gari picha na gari langu. Najivunia. Bwana asifiwe sana. Napigaga na naachilia logo yake ionekane mzuri. Sasa wanakuja kupiga lakini hawafanyi nini? Hawapost. Si nikasoma mioyo yao. Si nikasoma mioyo yao. Through their action unaweza ukasoma mioyo yao. Through midomo yao unaweza ukasoma akili yao. Hapo nikaanza kuvuta area, nikaanza kuvuta area, nikasema natembea katikati ya watu ambao hawanitaki lakini they are pretending. Nikasema hawa ndio wale watu wakipata nafasi ya kukata miguu wanafanya nini? Wanakukata miguu. Ni vibaya kukaa katikati ya watu hawakupendi na unajua na unakaa katikati yao. Wacha mchezo, wacha mchezo, wacha mchezo. Unajua hakupendi, ni nini mnafurutana na yeye? Wacha kujifanya mzuri, wacha kujifanya mzuri. Unajua hakupendi, unajua anakuchukia, mnavurutana na yeye nini? Wachana na yeye, toka hiyo line. Unajua hao watu wanakuchukia, hao watu wanafanya na bado tu na uko katikati yao. Mpaka siku ile utagongwa proper ndio utafanya nini? Ndio utaamuka. Inuka juu kwa miguu yako katika jina la Yesu. Tangaze kila uovu unaopangwa kinyume na wewe. Hautafaulu katika jina la Yesu. Na ninakuomba pia Mungu akusaidie kufungue macho. Ujue watu wakati wanaongea, ujue maongeo yao na action zao, ujue nani ndio nani. Katika marafiki zako kuna watu unafaa kuwa umeweka alama nyekundu hapa. Unajuaga hawa? Kuna wale unaweka tick unasema hawa ni sawa. Katika marafiki zako unafaa kujua ni nani ndio wakubomolewa. Si unajua wale watu wa roads wanapitaga vibanda wanafanya nini? Ukiona wameweka X wanakuambia nini? Hii tutaibomoa. Okay, mwenzako mwambie ndaweka watu X. Wale ambao wanafaa kufanya nini? Urafiki wako na wao unafaa kubomolewa. Ujue hii nitabomoa, hii nitabomoa, hii nitabomoa, hii nitabomoa, alafu anza kujiepusha katika jina la Yesu, kwa sababu wengi tunaumizwa na tulikuwa tunajua tu hawa ni wabaya na wakatuumiza. Sema amen. Siku hizi nikishajua mtu ni mbaya siwaachilii. Na deal na wewe. Kuna watu niliachilia kwa hii kanisa miaka mingi. Nilikuwa najua ni mbaya, si ati nilikuwa siwajui, lakini nilikuwa nasema nitawabadilisha na neno la nani? La Mungu. Kumbe watu hawabadilikagi, watu wanakubaliki kubadilika. Kama mtu amekataa kubadilika huwezi mbadilisha. So mimi nikasema najua huyu ni mbaya, najua huyu ni mbaya, najua huyu, lakini nikasema nitawabadilisha. Walinibadilikia. Walifanya nini? Hawakubadilika, walinibadilikia. Na kuombea usichelewe kubadilika.
Amina.
Wabadilikie kwa jina la Yesu.
Amina.
Nikija kuwabadilikia ilikuwa too late, lakini niliwabadilikia. Sasa siku hizi mambo ya kusema atabadilika huwa isifanye nini? Ninakuita kando na kufuata na kuambia you either yes or no. Chunga mdomo yako ama utoke hii kanisa.
Maana usipotoka utanipea hasara nyingi. Sasa na mapema mguu toka uende. Hii mambo ya kujua mtu ni sumu na unaendelea kukaa na yeye, hiyo sumu itakuja kukumwagikia. Inua mkono juu, sema kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Asubuhi ya leo nasimama kutangaza mwanadamu yeyote aliye karibu na mimi amejawa na mipango mibaya na mawazo mabaya kinyume yangu, katika jina la Yesu ninasimama kuomba kinyume na hii mipangilio mibaya, mipangilio mibaya juu ya kazi yangu, juu ya maisha yangu, juu ya ndoa yangu, juu ya familia yangu, juu ya watoto wangu, juu ya mume wangu, juu ya mke wangu, juu ya kazi yangu, juu ya huduma yangu, kwa jina la Yesu. Weka mikono pamoja, anza kuomba kinyume na mipangilio mibaya, anza kuomba kinyume na mipangilio mibaya katika ulimwengu wa kiroho na katika ulimwengu wa kihalisi, katika ulimwengu wa kiroho na katika ulimwengu wa kihalisi. Pangua hiyo mipangilio yao, watangazie, mtapanga lakini mipangilio yenu haitafaulu. Mtapanga lakini mipangilio yenu haitafaulu. Ninasimama asubuhi ya leo na ninatangaza mipangilio yoyote mibaya ambayo imepangwa juu yako haitafaulu. Haitafaulu, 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 haitafaulu. Ninaikataa asubuhi ya leo, ninaikataa asubuhi ya leo mipangilio mibaya ambayo ilikuwa imepangwa itimie juu yako, tunaiondoa kwa jina la Yesu, tunaiondoa kwa jina la Yesu, tunaiondoa kwa jina la Yesu, tunaiondoa kwa jina la Yesu. Penya katika ulimwengu wa kiroho, haribu chochote kimepangwa kinyume na wewe, haribu chochote kimepangwa kinyume na mambo yako, haribu chochote kimepangwa kinyume na wewe. Kataana nayo, haitatimia. Kataana nayo kwa jina la Yesu. Yesu akamwambia Petero, tazama shetani amewapangia kuwapepeta kama vile ngano, lakini ninawaombea, lakini ninawaombea. Kila mara unapoomba kinyume na mipango ya adui, haitatimia, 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 haitatimia katika jina la Yesu, haitatimia katika jina la Yesu. Kila mipangilio iliyo kinyume na wewe haitatimia, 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 haitatimia. Watu wanaomba, watu wanaomba, kila mipangilio mibaya iliyo kinyume na huduma hii haitatimia, haitatimia. Iliyopangwa katika ulimwengu wa roho, ambayo imepangwa katika ulimwengu wa kihalisi, tunaiangusha, ninaiangusha, ninaiangusha kama vile mipango ya amani ilianguka kwa jina la Yesu. Ninatangaza wanaokupangia mabaya, mipangilio yao iwapate, wafaulu, mipangilio yao itimie kwao. Kila anayepanga mabaya juu yako, mipangilio yake mibaya itimie juu yake, itimie juu yake, itimie juu yake. Wanaopanga uanguke, waanguke. Wanaopanga ufe, wafe wao. Wanaopanga uende chini, waende chini wao. Katalabashandarababazinda na katalibasite mekaterebezeya. Kila mipangilio iliyo kinyume na watu wa huduma hii ninaiharibu, ninaiharibu. Ninaomba kinyume nayo, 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 ninaomba kinyume nayo katika jina la Yesu. Inua mikono, tangaza bali neno la Bwana linatimia juu yako. Tangaza mpango wa Mungu unatimia juu yangu. Tangaza mawazo ya Mungu inatimia juu yangu. Tangaza njia za Bwana zinatimia juu yangu. Tangaza makusudi ya Bwana inatimia juu yangu, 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 inatimia juu yangu. Abashekatalabazanda, marovoria zikatalabazanda, mazandarabazikatalababozaya, rekeberia zikatulabakanta, mashandarabababazaya, riboshandaribakantalababoya. Asante Yesu, maana neno lako Linatimia juu yangu, neno lako linatimia juu ya huduma hii katika jina la Yesu. Utukuzwe Baba yangu na uinuliwe katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba na kuamini, sema amen. Patie Yesu makofi mazuri. Ninatangaza mipango ya walio kinyume na wewe haitatimia, na mipango yako itimie, na mipango yako vile umepanga itimie. Maandiko inasema mkabidhi Bwana mipangilio yako, naye ataifanikisha. Jifunze kumkabidhi Bwana mipangilio yako, maana pia wao wanamkabidhi shetani mipangilio yao ili itimie kwako. Sema amina. Si mpaka hapo niseme umebarikiwa sana katika jina la Yesu, na tunashukuru Mungu kwa kuwa pamoja na wewe wiki mzima. Jina la Bwana litukuzwe na liinuliwe. Tunamtukuza Mungu kwa kutupatia wewe kwa wiki mzima. Natumai kuna kitu ambayo unajifunza na pia kuomba pamoja na wewe kuna mabadiliko ambayo inaleta katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nazidi kukuombea nguvu ya kuendelea kusimama katika maombi katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na nichukue nafasi kukaribisha Jumapili katika maombi ya kutuma watoto wetu shuleni. Njoo tuombee watoto wetu wakiwa wamevaa uniform za shule, njoo tuwaombee katika jina la Yesu, na kuna kitu Mungu anaenda kutenda katika jina la Yesu. Ni baraka yangu kukukaribisha, umebarikiwa sana, sema amen. Amen. God bless you. Shika sadaka yako tunapotoa sadaka.